Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo Gerald Mweli amewataka vijana kuchangamkia fursa zilizopo katika miradi ya kilimo ili kutengeneza ajira ya kudumu. Mweli ameyasema hayo katika kongamano la vijana waliojishughulisha na kilimo nchini lililoandaliwa na Shirika la Mageuzi ya Kijana Tanzania AGRA kupitia mradi wa Building a Better Tomorrow BBT Julai 5, 2024 uliohudhuriwa na vijana 100 toka mikoa mbalimbali nchini.
Leo tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza na vijana. Tumechukua vijana kutoka nchi nzima kwenye kupitia platform makundi mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza. Kwanza tunazungumza mafanikio ambayo tumeyapata kutokana na utekelezaji wa programu zetu za vijana mbalimbali ikiwemo BBT. Tunazungumza kuhusu changamoto, lakini pia tunazungumza ni jinsi gani tutatatua changamoto hizo. Hii ni moja ya sehemu muhimu sana kwenye programu yetu ya BBT na programu ya vijana ambayo tunaitekeleza kwa kushirikiana na AGRA. Ni muhimu siku zote kuhakikisha tunawasikiliza vijana. Hata hii programu ya BBT ambayo nadhani wengi hawafahamu haikutengenezwa na serikali. Mara baada ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutoa maelekezo kwa Wizara ya Kilimo kutengeneza programu ya vijana, sisi tulichukua vijana kutoka nchi nzima. Tulichukua vijana wataalamu, tulikuwa na baadhi ya wanasiasa, kulikuwa na maprofesa na wataalamu wengine ndani ya kundi lile, likatengeneza program, serikali tukawasikiliza na tukaitekeleza. Kwa BBT ni zao la vijana wenyewe, na serikali tulikuwa waratibu tu, kwa sababu lilikuwa ni wazo la Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba vijana wanahudumiwa na wanakuwa katika wanapewa kipaumbele katika utekelezaji wa programu zote za kilimo. Sasa huwezi kuwa unatekeleza programu za vijana uwasikilizi vijana wenyewe. Kwa hiyo hii ni moja ya session ambayo tumekuwa nayo leo na tutakuwa nayo kwa siku ya leo siku nzima. Lakini pia tutaendelea na session hizi katika mikoa mbalimbali. Kwanza kupata maoni yao kupitia utekelezaji huu, mambo gani yamefanya vizuri, mambo gani tuyaboreshe, na pia kuwapa feedback kwa jinsi gani tumefanya hizo shughuli kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Ni mategemeo yangu kuwa mwisho wa kikao hiki cha leo tutapata maoni mengi kutoka kwa vijana wenyewe, na tutayatumia maoni hayo kutengeneza awamu nyingine na kutengeneza miradi mingine chini ya programu hii ya BBT na pamoja na programu nyingine za vijana zinazotekelezwa na wadau wa maendeleo. Kwa hiyo ni siku yetu nzuri sana, na tuna wataalamu hapa Wizara ya Kilimo, tuna wataalamu wa AGRA ambao watashinda na vijana siku nzima kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maoni yao hakuna hata mtu mmoja atakaotoa ushauri ambao utaachwa.
Shirika la AGRA linashirikiana na Wizara ya Kilimo kwenye kuendesha mkakati wa kilimo kwa ujumla ikiwemo na BBT. Sababu kubwa ya kwa nini vijana kwenye kilimo iko very clear. Mnafahamu kwamba asilimia zaidi ya 65 ya Watanzania wanaishi vijijini, na asilimia 60 ya hao tena ni vijana na wakina mama ambao wako kwenye kilimo. Kwa hiyo kama unataka kukiendeleza kilimo, lazima uende kwenye ile segment kubwa ya ile idadi ya watu ili uweze kuwafikia watu wengi. Kumekuwepo na kwa swali zuri alilouliza, kumekuwepo na swali zuri sana anauliza, uchumi wa Tanzania unakuwa. Sasa hivi tunaambiwa unakuwa kwa asilimia zaidi ya 5.1. Lakini watu wanasema uchumi ule haumfikii mtu mmoja mmoja. Haumfikii mtu mmoja mmoja kwa sababu zile sekta zinazokuwa kwa kasi zinaajiri watu wachache. Sasa tunataka kufanya hivi, kwa sababu kilimo kinaajiri segment kubwa ya Watanzania, basi tuwekeze nguvu kule ili kusudi ule uchumi wa mtu mmoja mmoja uweze kuwafikia. Ndio maana utaona sasa hivi bajeti ya kilimo imeongezeka zaidi ya mara 5 toka Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, kwa maana ya kwamba tunazisogeza sasa huduma zile na vishawishi vya kukua kwa uchumi kwa mtu mmoja mmoja, ili uchumi unaokua uweze kumfikia mtu mmoja mmoja.